Wa min almukhalafat, na miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya kinyume na sheria, ma yataalaku bisahuri, ni jambo ambalo linahusiana na daku tunalokula, imma bitarkihi au bitajilihi fi wasati llail, imma daku lile tunawahi kula mapema au lile daku tunakula katikati ya usiku. Wa hadha yataratabu alayhi hirmanu lbarakati, na ulaji wa daku aina hii inapelekea kujinyima na kupoteza zile baraka za daku. Wa mukhalafatu alhadiyi nabawiyi, na ni kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa rubbama wafahu alfajru wa huwa naimun fatafutuhu salatu alfajr, na huenda ikampitia yeye alfajiri na akawa amelala wakati huo akiwa anapitwa na salatu alfajr. Kuna baadhi ya watu wanapomaliza kuswali salatu tarawih, wakifika nyumbani, shekhe, wanasema no time to waste. Mke wangu we, mimi sina uwezo wa kuamka usiku na kula daku bwana, kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naomba saa 5 hii, saa 6 hii niekee msosi wangu nimalizane nao kabisa, tutakutana mbele mbele huko bwana. Mwingine anasema ule wakati uliowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi bwana nikila daku wakati huo tumbo langu nashinda nikiwa nimefunga limejaajaa nateuka harufu mbaya mbaya tu. Shekhe, kwani unakula daku vipi wewe mpaka tumbo lako limejaa kiasi cha kwamba ukishinda mchana mzima katika saumu unatoa harufu mbaya? Kula daku sio kuweka ugali kilo nzima mtu mmoja, shekhe. Yaani mtu mmoja, tumbo lenyewe ni moja mzima, mlima umewekwa pale wa ugali na mijinyamanyama na kachumbari, unapakia tu, mtoto wa kiume umejikunja, shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanakula daku tende zile ala autar 2, 5, 7, 9 ndio walikuwa wanakula daku. Lakini leo mtoto wa kiume umwambie shekhe, kula daku tende zile, anakwambia shekhe, wewe waijua somo wewe ama waisikia wewe? Sasa katika makosa ambayo tunayoyafanya katika upande wa kula daku, daku lile watu wanalila mapema au wanakula katikati ya usiku, hilo haliitwi daku, ikhwatal iman. Kwa lugha ya Kiswahili linaitwa bembe. Bembe, chukua wa msamiati, sio daku, linaitwa bembe, na wakati huo haupati thawabu zozote za kula daku. Daku linaliwa thuluthul akhir, tuelewana, ile thuluthi ya mwisho wa usiku kwenye saa 9 kwenye saa 10 wakati huo, kwa sababu ukila daku kwa wakati huu, kwanza unamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, thaniyan unapata thawabu, thalithan inakuwezesha usirudi kulala, utapata ile sunna raka mbili kabla salati alfajr na utawahi salati alfajr. Lakini ukila mapema saa 5, saa 6, mzee ukishauweka wakoroma kama ng'ombe tu ni salatu alfajr, waambiwa as-salatu khairun minan nawm, wewe shuka ndo waivuta vizuri. Shekhe, sio daku hilo, ni bembe unalokula wewe. Wa min dhalika, na miongoni mwa makosa haya, man yakulu au yashrabu, ni yule mwenye kula au kunywa baada adhani alfajr, baada ya adhana ile ya salati alfajr, hata yantahi almuadhinu min aladhan, mpaka yule muadhini anamaliza kutokamana na adhana yake.
Dhanna anna dhalika jaiz, akidhani ya kwamba jambo hilo linafaa. Mtanisamehe kidogo, nitachukua wakati wenu kidogo, kwa sababu najua hakuna lunch, sio? Naam, hakuna lunch. Wewe si mtoto wa kike ambaye watakuwa na hedhi bwana, enda kula. Tuelewana vizuri? Poleni, sijawatukana, lakini naomba muda tupate faida kiasi. Sasa kuna baadhi ya watu, mtu anakula mpaka adhana ile ya swalati alfajiri inaadhiniwa, bado jamaa amejikunja, anapiga tu daku, anapiga tu daku, adhana inaendelea mpaka muadhini anamaliza, yeye anaendelea kula akidhani yuko sahihi. Mtu kama huyo, wa hadha khata'un adhimun, na hili ni kosa kubwa tunalolifanya. Fa innal wajiba, hakika ya ulazima kwa Muislamu huyo mwenye kula daku, al-imsaku mubasharatan bimujarradi samai sauti almuadhini, anatakiwa pale pale akisikia sauti ya adhana aache kula daku. Tumeelewana vizuri eh? Adhana yaadhiniwa ile pale pale watakiwa ustop, acha kula daku. Lakin jaat ar-rukhsatu fi man kana fi yadihi ina'ul ma'i, lakini imekuja ruhusa kwa yule mwenye kula daku ikiwa mkononi mwake ameshika glasi ya maji, yuridu an yashraba, anataka kuyanywa maji yale, wasamia al-adhana, na ameisikia adhana inaadhiniwa, an yashrabahu, ayanywe maji yale, hakuna kosa. Si tonge ya ugali wala ya wali, ni glasi ya maji. Haya ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama una tonge mzee, iweke pembeni. Kama glasi ya maji ndio iko mkononi, piga maji yako mpaka uyamalize, hakuna shida yoyote. Ni Mtume, sio mimi. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ushahidi ndio huu eh? Amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha samia ahadukum nidaa, yule ambaye atasikia mmoja wenu, enyi Waislamu wenye kula daku, muadhin, walinau ala yadihi, na chombo cha maji kiko kwenye mkono wake, fala yadahu, asikiweke chombo hicho chini, hata yakdhiya hajatahu minhu, mpaka amalize haja yake ya kunywa maji kutokamana na chombo hicho. Hakuna tonge la ugali, hakuna tonge la wali, hakuna tende hapo, ni glasi ya maji. Sio baada ya hapa uniulize swali, lakini ustadhi, maji, ugali, wali, si vyote vinafunguza? Mtume analijua hilo, lakini Mtume katuambia maji. Usianze mjadala mwingi na mambo mengi kwenye maswali ya ajabu ajabu. Ndio mpaka mwingine akuuliza, ustadhi, wallahi kujua muhimu. Haya, vipi shekhe? Wallahi nasikia Musa alikuwa na fimbo. Hebu niambie, fimbo ya Mtume Musa ilikuwa ni mti gani? Ya kuhusu nini wewe? Wewe si uamini tu mfimbo mpaka nikwambia ni mpera. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kama ni chombo cha maji hufai kukiacha, maliza kunywa maji yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 2350. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1394.